Naam, hizi ni ripoti za Ayo TV toka Nairobi, Kenya. Nafahamika kama Ronald Sang, na habari kuu ni kuwa wanabiashara toka Kenya leo hii wameandamana kwa kile wamekitaja kuwa wafanyabiashara toka Uchina wamevamia maeneo yao ya kufanya kazi na kuanza biashara kama vile uchuuzi na umachinga. Swala hili limeibua hisia kali na imepelekea wafanyabiashara hao kusitisha shughuli katikati mwa jiji kuu la Nairobi walipoandamana kuelekea katika ofisi wa naibu wa rais nchini Kenya, Rigathi Gachagua. Hali hii tete imetokana na kuvuma kwa duka moja la jumla kwa jina China Square ambalo limekuwa likiuza bidhaa rejareja kutoka Uchina kwa bei ya chini, hivyo kuwanyang'anya wanunuzi wafanyabiashara wa Kenya. Niliweza kuzungumza na baadhi yao na walikuwa na haya ya kusema.
I'm a small business owner in Nairobi town. Yeah.
Okay, today we are here, as we can see, mko wengi sana na mmekuja protest hapa kwa ofisi ya president na vice president. Maybe you tell us, what are you up to?
Basically, ni story ya China Square. We don't, hatuna ubaya now. But the question is, wakikuja wanatoa bei zao China at their own prices, they come sell here. Middleman ametoka. How about us small traders who are buying from them or even from other countries, but they bring the same things? They are the major producers of these items. Wakuja wauze na prices zenye tunanunua zao. Sisi tutauzia nani? That is the question. Where are we going to get our food from? That is the question. So it's not, it's totally fair. Wengine wanasema ni competition, tunaogopa. No, if we are competing within ourselves, it does make sense. But if it's the foreigners wanatuuzia sisi, alafu wanakuja wanauzia wengine at the same rates, is it really fair? That's not competition. Hiyo ni colonization. Yes, ni tabia mbaya actually. Yes, so it's basically second colonization in Kenya and it's not fair at all. Wasaizi wako Thika Road, wafungue Ngong Road, Mombasa Road, Kiambu Road, alafu Waiyaki Way. Alafu sisi tutafanya nini? Tunakula nini? There is a reason why we are protesting.
Na wao bado kwao wako hivi.
Lazima kukuwe na regulations. Na it's the same government iko na regulations zenye hazituallow kuimport these things.
So in short, China Square imefanya nyinyi kama wanabiashara wengine hampati customers ama what?
Si hata hiyo peke yake.
Yes, and si China Square pekee. China Square is one of the few. It's just that hiyo ndio ime-highlightiwa. Wamekuja tao, Nyamakima, Kamukunji, wapi? Yes, wanajiita mpaka Njoroge. But really it's not fair, it's not fair. Kama wanatuuzia wakae huko, kidogo kidogo tutakuwa kaa Zambia. And then the thing is, even if these people, kama for example, we are business owners and there are people who are employed right now and wondering, well, what is this? The same people will come with machines that will replace them in those offices. So it's not really fair for us as Kenya.
Nataka government iwasaidie aje?
Either they regulate prices and the policies and what, but honestly, hatuwezi cheza hiyo game hivyo. Hiyo game ni chafu.
Okay.
Yeah.
Okay, there is one thing, madam.
Hebu jiintroduce kwanza kabla
Okay, my name is Malak Ochenge. Also, I also do business. I own a shop myself. So the issue I want to raise here ni vile the way these guys are coming to invade kwa country yetu hivi, si ati tuko against, we are not even profiling anyone. The issue is one, wakikuja hivyo na prices zao hivyo, the same same price yenye unauza kitu ndiye anauza, na yeye ni manufacturer, yeye ndiye ana distribute, yeye the same same anakuja mpaka kwa retail. Honestly, si ina beat logic yote. Okay, fine, tuachana na hiyo kwanza. Si hata wa China peke yake. Unajua watu wanaongelea, it's like we are profiling these guys kuwa wao peke yao ndio wamekuja. Kuna watu wengine pia wamejificha chini ya maji. Kuna Ethiopians hata siku hizi, hata tukiangalia around hivi town tunaonanga kuna wa Burundi. No, I'm saying that because Rwanda, wa Burundi, they are here. Wao ndio wana hawk crisps, wao ndio wana hawk hapa chips, kila kitu, ndizi, everything. Does it mean sisi hatuwezi nunua? Okay, wa China si ati tunaongea vibaya hii issue ya China Square uliona the other day. Okay, hawako kwa ubaya, wanakuja wanauza, ndio they are selling, lakini mbona wasiweke wa open up hiyo variety ya goods, waeke mpaka za Wakenya, hata country zingine wanauza zao peke yao. They are promoting their own. They don't want like to mix up, wakuja waleta zingine tuone hii imetoka Italy, hii imetoka South Africa, hii imetoka, ni zao peke yake, only theirs.
Hata hizi mic utapata ni
I'm Ibrahim, eh? Mimi nataka kusema hivi kidogo, nadhani nitapeana a very different perspective. Hii competition yote inakuja, nadhani everybody deserves a fair chance in life. Now when it comes to this business, nadhani ile kitu ina shape business na ina drive business ni policies that our leaders make. So nadhani nataka tuangalie hii, na when we leave this place I want us to think about this. It's just about this system that is called capitalism has failed. Capitalism has failed totally with its democracy. And that's why unapata sisi ambao ni wachache, sisi ambao tuko chini, those who call themselves capitalists ambao wako juu, ambao wanafaa kutengeneza policies that should actually serve us all equally, wamefanya hizo policies ambazo zinatumiza wengine. So there is no fairness. So kwa ufupi, capitalism has failed na hivyo ndio iko. Let us think about that.
Kwa majina naitwa Alpha Mwaura Captain, na niko hapa kuwakilisha wale wafanyikazi wadogo wadogo kutoka Nyamakima, Gikomba, Kamukunji, Dubois, Luthuli hadi Moi Avenue kwenda hadi Koja. Hao watu wote wakifunga biashara zao. Some people here are not directly owning shops hapa Nyamakima ama Luthuli ama biashara yoyote ya Nairobi, lakini wao ndio wana support hizi biashara zote na hizi maduka zote. Umesikia there are over 30,000 shops hapa ama over 30,000 businesses zenye zimeajiri hawa wafanyikazi, an average of 5 to 10. Wakati mwanabiashara ako affected, sisi wote tuko affected. For myself, I deal with security systems, CCTVs, and we also do upholstery. Hawa watu wa biashara ndio wanatupeanga hiyo kazi. Wakikuwa affected, sisi wenyewe tuko affected. So that's why we came here in solidarity to bring the petition to the deputy president. We wish him well, we support the government, but we want also to be heard. And we want also our issues supported. In terms of what? Sisi hata hatuna shida sana sana na foreigner fulani ama fulani, lakini afuate protocol. We are against the business model. That is what we are against.
Okay, now mumekuja hapa leo, tumeona watu wanaondoka, labda utuambie mumeshughulikiwa ama kumeendaje?
So far, I am satisfied with the process. The RC has addressed us. The deputy president is not around. He had given a meeting tomorrow. The RC has addressed us. An official from the ministry or from the office of the deputy president has received the petition. And so far, we are satisfied. Now we will await the response, which will be in writing and with communication with our leaders. Kwa mimi nimesimamia the youth in business Kenya. Hao ndio nimesimamia. Yes.
Wewe kama youth unasemaje kuhusu wale wanaona ni kama mnaanzisha xenophobia?
No. In fact, that is what we need to clarify, that we are not against any foreigner. In fact, we encourage investment in our country because it is also adding to our plates. Wao pia wanaajiri watu, lakini wafuate protocol. The government needs to put in place policies za kuweza kutuchunga sisi kama a local business person as they are protected in their country. So sisi hatuna shida na any foreigner. In fact, I also go to other countries. I would not want to be treated unfairly. But I also follow what they have established there.
Okay, maybe the last word to the fans who are watching this.
Yes. The last message is this. We are here to fight for our future. We are here to fight. In fact, we are also consumers. So we are also happy when prices come down. But we do not want an unfair process. We do not want whereby most are losing, but a few are gaining. That is the only issue that we have, because we are also happy when we purchase items at a reasonable price. But at the same time, we have to look at the future of our country. That is all.
Okay, thank you so much.
Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mary Mautito. Mimi ni mkulima mdogo na nafanya pale Sheikh Karume, tuko na mahardware. Shida yetu leo hata tukuwa na noma, ilikuwa tu hiyo China Square. Ndio imetufanya tukakuja leo hapa. Shida yetu ni Mchina. Mchina anakuwa ana distribute, anauza wholesaler, anakuwa hawker, anakuwa kila kitu. Unaona? Sasa sisi tuko hapa tumekuja kwa sababu sisi tukifanya kazi yetu tuko na maloan. Mtu amechukua loan ya pesa mingi sana ndio afanye hiyo kazi. Mchina ujue ametoka huko amebuy huko, alafu anakuja anauza cheap. Sisi tutaenda wapi? Sisi hata tu complain juu hata ya unga, tuna complain tu juu ya Mchina. Ndio tuweze kubuy hata hiyo unga ikipanda tutaweza kubuy. Manze mimi mzae jo.
Riggy G, naomba ikufikie. To save. Imagine tulikuwa tunaamka 5 tukiimagine hawataingia. Sasa hiyo wameingia, watutetee. Sakaja, ulikujanga base yetu ya job na ukatuambia utaangalia mambo yetu. Tuangalie hata tu complain juu ya license, ni juu ya Mchina. Watufanyie kitu. Imagine kwa duka mtu ako na watu kama 10 na ni vijana. Hiyo vijana tukiwaambia waache kazi wataenda wapi? Si watakuja kupiga watu geta huku nje. Mtu kama mimi nikiacha kazi, si ndaenda kuwekea watu mchele? Na niko na duka yangu nimejisimamia, mimi nimeweza kusimama, niko na duka yangu nalipa, nasomesha, niko pia na watoto wadogo, ndio nimeanza familia. Unaona nitashindwa na hiyo mambo yote? Mimi naomba tu atutetee. Mzae, Sakaja, wachana na Priscilla wa Imani, tukumbuke watu wa biashara. Tutetee.
So message gani uko nayo kwa president?
President wetu manze, mimi najua ni msee mpoa na atatuelewa, atatusikiza na atatutetea. Hata okay, kama lazima huyu Mchina afanye kazi, ampange, ajue venye atampanga. Tuwezi mfukuza pia. Ampange, ajue venye atampanga, yeye atajua, but asikuje huko kwa street yetu ati anauzia kila mtu. Mtu wenye sisi tunategemea tubaie, ati yeye anamuuzia. Sisi tutauzia nani? Na tuko na maloni kama ya mamilioni 10, tutalipa aje? Na tunaona pia anataka tulipe KRA, tutalipa aje? Tutafungiwa duka, tutachotwa, tutakuwa huku kwa street tukibeg. Tutafanya tabia zenye si mzuri na already tushasimama, unaona? Na
But kwa maandamano
Tutaandamana tena.
ya leo mnasema China must go. In short mnataka waende, si eti mnataka wakue.
Okay, si Wachina wote wabaya. Kuna Machina wako na magodown huko Mombasa Road. Hawakuji kutuuzia huku kwa barabara, kwa maduka zetu. Na then again kuna Machina wenye ni mahoka. Wanakujanga wanaacha vitu zao, hata ukiwa na customer utaona ameacha kanini kake hapo. Ati anataka ukue unambaia. Customer akiwa hapo achukue hiyo nini yake. Si ataenda ambaie, si mimi nitabai. Sasa yani Prezo na Riggy G hawezi shindwa venye watawapanga. Wawapange tu. Cause ama kama si hivyo waende pia. Waende, sisi tuendeange vitu huko, sisi tunaendeanga. Tuendeange hizo vitu huko China. Tumechukua manze maloni mingi sana sana na watatumaliza.
Swali hapa, Wakenya wanauliza, labda mnauza vitu bei kali na Wachina wanauza ile mwananchi anaweza afford, ndio mmekasirika juu ya Wachina. Ni
Hatujakasirika juu ya hiyo. Tumekasirika kwa sababu hao wa China venye wanatuuzia huko China ndio wanakuja wanauza hapa. Sawa, na wewe umeclear di mzigo huko China. Unaelewa? Umetumia pesa yako kuendea mzigo China. Yeye akikuja hapa anauza bei ya China, ni yeye alikuuzia huko China. Unaelewa?
Kuna Wakenya ambao wanamiliki biashara katika mataifa mengine. Tunaposema Wachina waondoke, hii inamaanisha nini kwa biashara za raia wa Kenya ambao wanafanya biashara katika, kwa mfano, Afrika Kusini, Tanzania, Uchina?
No. No. Umesikia nimesema hapo mbeleni, nikasema si lazima atoke. Sisi tulikuwa tunasema hivyo juu ya machungu, Mchina must go. Mimi najua Prezo kuna venye tu anaweza mpanga, ataongea na huo Mchina ampange. Afanye tu biashara yake lakini asituharibie biashara zetu.
Kwa hivyo kwa dakika moja, nini ambacho mnataka? Kwa dakika moja.
China Square ndio tunataka ifungwe.
Na wakiweka maybe bei yao ikuwe the same na yenu, mko sawa? Labda muuze the same.
Tuuze the same na wao.
Wasiweke chini like wanauza cheap.
The same na sisi. Sasa hiyo ni biashara uhuru. Akiuza kama sisi ni sawa. Lakini sasa imagine kitu yenye mimi nauza 800, yeye anauza 200 na nilitoa China. Inawezekana kweli? Nimetumia fare kwenda China, nimetumia loan yangu kwenda China. Yeye amekuja tu ametoa kwa industry ya China. Yeye kwa hivyo yeye yani ni kama yeye anatunyanyasa. Hatusemi yani Prezo hawezi shindwa venye atampanga. Atampanga tu. Sakaja wewe unisikie tena. Riggy G pia tusikie.
Mimi nataka kuuliza swali.
Tunakuomba.
Kuna Wakenya ambao wamefaidika na uhusiano baina ya Kenya na China. Kuna Wakenya wengi ambao wanaishi China, wanafanya biashara ya cargo, wengine wanasoma, wengine wana mafamilia huko. Huoni kama itaanzisha chuki, itaanzisha kuvunjika kwa uhusiano baina ya Kenya na China?
Kuna kitu uelewi. Na nataka uelewe na Wakenya wote waelewe. Hatusemi wa China waende. Tunasema wapangwe. Tunasema wa China wapangwe. Waache kutunyanyasa. Si hata before hata huyo China Square, kuna wa China wengine wanafanya biashara, tunafanya pia na wao. Wanajipanga. Kuna wako na magodown huko Inda. So tunataka tu wajipange. Wasitunyanyase. Imagine kitu anakuuzia huko 800 eh? Ama mimi nauza 800. Yeye akikuja akileta huku Kenya anauza 200. Wewe utabai ya 200 ama utabai ya 800?
Kumaanisha wewe umeweka profit nyingi zaidi ya ile yeye.
Na mimi nimetumia, unajua yeye anaenda from industry yao huko anajua mashimo. Ni kama sasa wewe ukiwa unapeleka vitu nje, si unajua mashimo ya kutoa hizo vitu venye utakuwa cheap. Unaelewa? Si unaelewa? Itakuwa cheap. Sasa yeye anajua penye ni kama sasa iko kama Kamkunji. Tuseme ukienda China ni kama Kamkunji. Kuna ile place, unaelewa? Sijui kama mnanielewa. Si tuseme wafukuzwe. Ule mashimo unatoa, unaelewa? Anaweza uza kama sisi basi. Lakini asitunyanyase. Na tuseme afukuzwe, juu tukisema afukuzwe hiyo ni vita. Yaani prezo tu ampange. Sakaja tena. Riggy G, tusikie tuliamka 5 kwenda kwa votia.
Kumekuwa na swala la Hawkers Nairobi. Kumekuwa na swala la Hawkers Nairobi. Mnasema kwamba Wachina wameingilia.
Ati wanaweka vitu nje. Sio hivyo. Hoki ni kama venye wanakuja wanaacha inaitangwa nini? Ni? Yeah, bana. Na maybe uko na customer, sawa? Customer amejaa hapa, maybe ulikuwa busy hukuwa na hiyo time ya kuangalia. Si huyo customer atachukua hiyo nini aende. Sio ni kama kuhawk. Amekuja kwa duka yako akahawk. Yeah?
Nikiripotia Ayo TV toka Nairobi, Kenya, jina langu ni Ronald Sang.